Mwenyekiti, naibu wake na wabunge wote. Naenda kwa mada. Mada ya kwanza
Mr. Speaker, control Homa Bay.
ambayo inahusu hii William Ruto kuzidi kujenga kanisa Ikulu. Hii kanisa ya William Ruto kujenga Ikulu, hii kanisa ni pesa ya wananchi ambaye William Ruto amekuwa akipora tangu achaguliwe mwaka 2022. Amen. Alienda China akakopa bilioni 106 akaweka kwa mfuko. Aliingia kwa pesa ya mbolea akachukua bilioni 20 akaweka kwa mfuko. Ako na kaunti 20 sasa hivi yenye tunazungumza na hivi.
Za Ruto.
Kuna kaunti ya SHA ya pesa ya wagonjwa kukulwa na wamama wenye wanataka kuzaa, pesa yao inakulwa huko. Sasa hii kanisa yenye inajengwa na William Ruto Ikulu, hii kanisa imejaa wakora. Na hii kanisa si kanisa ya watu wa Mungu, kwa sababu hao watu ndio wanaathiri nchi yetu.
Kuna swali, kuna swali. Kanisa si ya wa Mungu.
Oh, asante sana Mr. Speaker. Ang'udi kapili.
Order, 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 order. Bwana, avoid using that.
Ameuliza anasema ni shilingi achana na dada ndani.
Sawa, acha niendelee. Sasa unaona hiyo kanisa, hiyo pesa ambayo imetumika kujengwa, hiyo pesa ni mingi. William Ruto angechukua hiyo bilioni 1.2 aweke kwa sekta ya mbolea ya kilimo, kwa sababu mbolea ambayo watu wananunua kwa saa hii sasa ni mbolea gushi, mbolea ambayo iko na nywele, iko na nywele ya mbuzi, mbolea ambayo iko na kinyesi, ni mbolea yenye haifai.
Eh?
So hiyo pesa angechukua aweke kwa mbolea, kwa sababu watu wa maswali ya nani nimetoka huko.
Mnaenda wapi nyinyi? Mwalimu tulia, tulia, tulia mwalimu. Acha kuulize swali. Face camera mwalimu, face camera.
Mia milioni Okay.
Mwache kwa Wewe songa hivi.
Okay, bwana Spika. Nashangaa sana memba ambaye ako hapa hivi.
Songa mbele.
Anasema ati kanisa yenye Ruto anajenga ni kanisa ya wakora. Je, zile kanisa zenye alikuwa anajenga Central akiwa bado naibu rais zilikuwa za wakora?
Hizo kanisa zenye alikuwa na, acha nimjibu, asante sana. Hizo kanisa zenye alikuwa anajenga hiyo wakati, hizo alikuwa anapea watu hongo ili waweze kumchagulia watu wa mlima, na raundi hii wamemwepa wote. Umesikia?
Baada ya kugundua yeye ni
Mr. Speaker, ni mwalimu anaongea.
Sasa hiyo pesa William Ruto kujenga kanisa, hiyo pesa ni mingi. Na kanisa kujengwa kwa Ikulu, hii kitu inahitaji Wakenya wote. Nipelekwe kwa bunge, wabunge wajadili, kwa sababu hiyo ni mali ya umma. Huwezi kaa chini unafikiri unasema leo acha nikae, acha nijenge Ikulu, acha nijenge kanisa Ikulu. Lazima hii kitu wananchi wajue ni kwa nini inajengwa, nimegharamia pesa ngapi. Si unachukua pesa ya wananchi unajenga nayo kanisa huko. Hiyo kitu chenye haifai. Alafu hiyo kanisa itajaa Wakale kuanzia mpaka clerk atakuwa Mkalenjin. Wote hiyo kanisa Wakale ndio watakuwa wamejaa ndani ya hiyo kanisa. Hadi ukienda ikimalizwa tu kujenga hivyo Wakale ndio utakuwa unaona kwa hiyo kanisa.
order, order. Order ama unataka kuapply kanisa kwa class.
Huyo ni Illuminati anapinga kanisa.
Mada ya pili, William Ruto kusema ati watu wakienda kwa kituo cha polisi wapigwe bunduki miguu. Hiyo kitu chenye haifai, kwa sababu wakati wenye vijana walikuwa wanajitokeza, na hii maandamano haikuwa ya Wakikuyu peke yake. Hadi huko Nyanza kulikuwa na maandamano. Kisii iko Nyanza, Sio Mabei iko Nyanza. Hii maandamano ilikuwa kaunti 39, ile maandamano iliyopita.
Homa Bay waliandamana?
Watu walijitokeza na kuandamana. Hawakuwa wanaandamana ni ati Wakikuyu peke yake. Hii maandamano ilikuwa imebeba Wakenya wengi. So hii William Ruto kusema kuwa watu wapigwe bunduki ya miguu. Imagine ingekuwa wewe. Ni unajua nyinyi watu wa ODM, watu wa serikali ambao mko kwa serikali, mko hapo juu ya Raila. Sasa hii akiondoka, alafu William Ruto aseme nyinyi ndio mpigwe sasa bunduki miguu, mtasikia vipi?
Aondoke tu. Tupige.
Unajua vitu vingine hapa, acha tujadiliane ni ukweli. Unaona William Ruto, Raila ndiye amemshika hivi. Raila saa hii akiondoka tu hivi, mtabaki huko,
Order, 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 order.
Mr.
mtaungua nyinyi wenyewe.
Speaker, point of information.
Yes.
Acha niendelee. So hao watu ya
Information. Information.
Na huyu ndio wa mwisho, huyu ni wa tatu.
Yeah. I just need to inform the member on the floor that Luo Nyanza have tested what they are now testing. Si mara ya kwanza tukisikia Matiang'i akiambia polisi ya kwamba polisi hajapewa silaha kama maridadi.
Bana yule
Huyu alikuwa Fred Matiang'i mwenyewe.
Na alikuwa wakati huyo ni Luos walikuwa wanaandamana. So mkuki saini kwa nguruwe, kwa binadamu ni uchungu.
So that's why member ameuliza tu just a simple question.
Ndio mimi pia namjibu.
Hiyo time ulikuwa una feel aje?
Ndio baada namjibu Kenya na feel saa hii. Ndio nilikuwa na feel.
Ndio ulikuwa una feel.
Sasa kule kifeeling yake. Asante.
Asante sana rais. Sasa acha niwaambie ni wajibu. Ni mjibu pamoja na nyinyi wafuasi wake.
Nimekuinform, sijauliza swali ya unijibu. Endelea.
Si pia inafaa urekebishwe hapo kidogo. Acha niendelee. So hii watu kuchoma kanisa, watu kuchoma kituo cha polisi na kuchoma koti. Hii mambo William Ruto anajua mwenyewe. Alikuwa anatuma yesa na anaambia Kindiki, anaambia Murkomen, nyinyi mjitokeze mchome kanisa kama watu wanaandamana. Watu walikuwa wamejitokeza wanaandamana na amani, kuna wengine baadhi yao wezi. Wezi si sisi. Watu wapinzani hawako naiba kitu cha mtu. Wanapangwa hapo ndani. Sasa yenye watu wanaandamana, nyinyi mjifiche, mchome kanisa, mchome court na muue polisi. Sasa saa hii amesema watu wapigwe bunduki. Na raundi watu wakijaribu kupigwa tu bunduki kwa miguu, wote Kenya mzima maandamano Kenya. Mjaribu raundi kupiga mtu bunduki.
Na hata si waliuawa, si muandamane.
Muue tu. Watu watajitokeza wengi, na nawaomba wote.
Wewe huwa uendi.
Nawaomba. William Ruto amekaa kwa hii serikali na inaenda kisambaratika vibaya sana.
Wewe Ken.
So
Mungu ndavunja, mnaenda wapi huku mbele?
sitaki swali, acha niendelee.
Hata tujasonga.
Ni watatu wa mwisho.
Haiwezi kataa swali, limit iko.
Sawa, nimerudi nyuma.
Kwani leo sitakuwa naongea juu ya nyinyi?
Suni mkono.
Mr. Speaker,
Tushapeana.
naongea.
Maswali ni tatu kwa member. So nyinyi mtu wa serikali akiwa hapa, ukose kuinua mkono, mimi sitakuforce uinue mkono.
Thank you Mr. Speaker sir.
Mr. Speaker, wakati watu wamechoma biashara za wengine, wameingia kwa police station, wamechoma mahakama, tumeona upinzani ikisema ya kwamba those are state sponsored goons, kwamba ni watu ambao serikali imesponsor. Nao kama hao watu ni wa serikali na serikali yenyewe imesema wapigwe marisasi miguu, wewe mwenye si mwizi unateta nini?
Mbona unateta?
Wacha kama serikali imeweza kusponsor watu waende waibe na imesema kwamba hao watu wenye sisi tumesponsor wapigwe marisasi.
Inaua goons Yeah.
Wewe unajua kwamba ukiandamana huendangi wizi, huendangi kuchoma mahali ya mwingine, wewe hutapigwa risasi. Hao wenye mnasema serikali ndio ina sponsor, ndio Ruto amesema wapigwe marisasi mguu, waende hospitali, wapitie kule hospitalini, wakienda koti, watoke kotini wakienda Kamiti.
Serikali inaua
Wewe mwenye ufanyi hivyo, kwa nini unateta?
Muulize tena.
William Ruto watu wajaribu kupigwa bunduki miguu, wataona.
Walipigwa la
Mjitokeze tu kupigwa miguu mtaona. Raundi itakuwa moto. Watu wakipigwa tu bunduki hivi kwa miguu, maandamano Kenya mzima.
Toroka mpaka chini ya bed.
Tunataka force mjitokeze.
Ona, ona, ona.
Raundi, kura ya raundi, haita mtashangaa. Acha niwaambie ukweli. Mtashangaa raundi. Acha niwaambie.
Ng'ani wiye lokore bwana.
Mtashangaa. Sisi kama watu wa upinzani tunasema hivi. William Ruto ameharibu hii nchi kwa kuweka sheria zingine zenye hazifai.
Kaa gani?
Ya kwenda muulize huko.
Wewe ona, wewe bwana. Mwache hiyo shit. Mwache.
Imekuwa hasira.
Yako rika yako ako hapo.
Mwache, oda, oda, oda. Oda. Mosi, mwache hiyo nini.
Naambia time.
Kama uko na swali inua mkono.
So sisi tunasema hivi. Vijana, maandamano ikitangazwa ni kesho ama hiyo siku ijayo, mjitokeze kwa wengi. Kujitokeza inamaanisha William Ruto amechoka, kwa sababu watu wakiandamana kuna runinga mbili ambaye kila mwaka serikali ikichaguliwa wanakaa nao kwa mfuko, na hiyo sio runinga, sio mwingine bali ni Citizen. Acheni kutazama hiyo runinga kwa sababu inauza watu. Hata hii pesa yenye ilitumika sio hiyo pesa yenye ilitumika kujenga Economics ni pesa mingi. Citizen inawadanganya. Kuanzia leo acheni kuangalia hiyo kitu, kwa sababu hizo runinga ninathiri watu nje, inathiri watu hapa sana.
Hata TV ni hauna.
Watu maandamano, tuko tayari, tuko tayari. Kenya mzima tuko tayari, tuko tayari kwenda maandamano kwa sababu William Ruto amekuwa akiiba mali ya Wakenya na anaweka kwa mfuko.
Wewe Mosi, order, order. Wewe order.
Sasa raundi msikuwe na wasiwasi, kwa sababu Kura ambayo kura ijayo ya nitakuwa kwa line asubuhi hawa. Nitaamka mpaka saa 10 nikae hivi kwa gate. Na ngoja William Ruto aende nyumbani. Ati wewe pia uko na bagi chafu, unangoja hiyo siku vae vizuri, unaenda kusomea gate. Unaenda kupigia William Ruto kura na bagi chafu. Vitu kama hizo hatutaki. Sasa asanteni sana wale ambao walio pinzani. Mjiandaa. Kupeleka William Ruto si kuongea, ni kuchukua kitambulisho kama hauna, kujipanga, ungoje kama IEBC atakuwa anajiandikisha watu, mjiandikisha alafu mpige kura aende nyumbani, si kuongea tu. Asanteni sana.